Na hongera kwa kuendelea kusikiliza RFA msikilizaji, popote ambapo unatupata kwenye masafa FM, masafa kati, lakini vile vile kwenye mtandao. Naitwa DM Dennis Mwasalanga, nikutakie heri ya Noeli popote ambapo unaisikiliza RFA ama Merry Christmas. Naamini tuko vema kabisa. Kama hauko vema, Noeli hii Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi nawe urejee kwenye yale mambo ambayo ni ya furaha zaidi kuliko yanayokutia huzuni. Rekodi za mbeba Rais Dr. Samia, gazeti la Mzalendo Jumapili Desemba 25 limeandika hivyo. Ni kasi yake ya kuienzi na kutekeleza miradi ya kimkakati aliyoianzisha mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli, ndicho ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hili la Mzalendo. Mzee Msekwa asema anatekeleza ambayo waliyashindwa. Balozi Gertrude Mongella amsifu kufanya makubwa. Ndio habari ambayo imepewa uzito kwenye gazeti hili la Mzalendo. Pia kuna nukuu ya Rais Samia mnamo Machi 19 mwaka 2021 baada ya kupewa nchi, alisema: niwahakikishie kwamba tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuendeleza pale mwenzetu alipotuachia. Gazeti la Mzalendo pia lina habari kubwa kwenye picha ya Rais Samia. Habari nyingine, maaskofu mashaha watakiana heri ya Christmas, ni habari ambayo inagusa zaidi mahubiri kuanzia jana. Tunawatakia Christmas njema. Habari msikilizaji ni kuhusiana na sikukuu hizi muhimu kabisa kwa Wakristo. Habari inasema, inadokezewa, anaambiwa kuanzia hapa ukurasa wa mbele. Na dokezo nyingine hii ni viongozi wa dini ya Kikristo na Kiislamu wamesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha amani inaendelea, hivyo ni wajibu wao kuepuka migogoro kati yao. Katika dokezo ambalo linasema viongozi wa Kikristo Kiislamu watakiana heri ya Christmas. Nikienda katika habari za elimu hapa, wanafunzi chuo kikuu cha Ardhi wameonyesha upendo kwa waraibu. Waraibu ni wale ambao wameathirika kwa dawa za kulevya, mihadarati na nyingine. Sasa waraibu au ama waathirika wa dawa za kulevya wamekuwa wakipelekwa katika nyumba za upataji nafuu, yani sober houses, kwa dhamira ya kupatiwa matibabu ya kuacha kutumia dawa hizo. Sasa wanafunzi wa pale chuo kikuu cha Ardhi wameonyesha upendo, wametoa msaada wa vifaa ambavyo ni vifaa mbalimbali katika kituo kilichopo Kigamboni. Mhina aomba jamii, taasisi zijitokeze kuvisaidia vituo vya waathirika waraibu. Wakati fulani tunaona kama ndio wana dhambi nyingi kuliko watu wengine, ila wanafunzi wa Ardhi pale wanasema nao wanahitaji upendo na si kunyoshewa vidole. Waziri Mkuu ataka udhibiti mifugo wilayani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye anatoa agizo hili kwa wakuu wa wilaya kuitisha vikao na wafugaji kujadiliana na kuweka namna bora ya kufanya shughuli za ufugaji, ikiwa ni pamoja na kutambua mifugo yote iliyoko ndani ya wilaya husika na kuweka zuio la mifugo mingine kuingizwa. Gazeti la Mzalendo. Gazeti la Mwananchi, habari kuu ambayo imepewa wino mweusi ni salamu za Chris pamoja na mwaka mpya. Maaskofu washusha nondo 12 za moto, wasisitiza maridhiano ya kisiasa, umoja, amani kwa ajili ya maendeleo ya taifa, wataja ulinzi wa mazingira na mabadiliko ya katiba. Namuona hapa Askofu Severin Niwemugizi anasema tutumie sikukuu hizi sio kwa kula, kunywa, bali kutafakari upendo na neema ya Mungu kwetu, huku tukiishi kwa haki, usawa na upendo. Pia namuona Askofu Frederick Shaw anasema Mungu atujalie kujenga demokrasia ya kweli ambayo itahakikisha umoja, maelewano, haki na amani ambavyo vinatunzika kwa maendeleo ya nchi yetu. Pia namuona Askofu Emmaus Mwamakula anasema kwa Kwa muono wetu, tatizo la upungufu wa ajira Tanzania linasababishwa na katiba ambayo haitoi fursa ya kutafuta tatizo hili, kwa mujibu wa Mwamakula Emmaus. Ni katika nondo za kusherekea sikukuu ya Noeli ambayo ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Maajabu kijiji chenye viboko wenye ualbino. Hii ni maajabu ambayo yanasomeka. Je, msikilizaji umewahi kumuona kiboko mwenye ualbino, yani rangi nyeupe? Hilo moja. Ila unajua kuna kijiji ambacho ni marufuku kwa wazee wake kuuza pombe. Basi haya ni maajabu ambayo yanasomeka zaidi kwenye gazeti la Mwananchi. Ni pale Songo Mnara, kijiji kusikouzwa pombe, hifadhi yenye viboko wenye ualbino. Kuna habari kwenye picha ambapo kuna viboko kibao hapa kwenye maji wakiwa na ualbino hapa, na utasoma simulizi hizi ni hapa hapa nchini ambapo kuna kijiji hicho, na kama hujawahi kusikia basi soma maajabu haya kwenye gazeti la Mwananchi, naambiwa utasoma zaidi ukurasa wa ndani. Sasa karne ya 10 ni ambayo wananchi wa kijiji cha Songo Mnara walizuiwa kuuza pombe, na 480 ni idadi ya wakazi katika kijiji cha Songo Mnara hivi sasa. Viboko wenye ualbino wanaonekana wakiwa katika bwawa la hifadhi ya misitu ya Pindiro wilayani Kilwa pale. Viboko hao ni moja ya vivutio vya utalii vilivyopo wilayani Kilwa mkoani Lindi. Najua kuna Watanzania wengi wamebaki ni hapa Tanzania, na hata wakazi wa Kilwa baadhi utashangazwa kwamba hawajui kwamba kuna jambo hili. Si wote, lakini wengine wanathamini sana utalii wa ndani. Gazeti ya Mwananchi pia linasema vifaranga 62,730 kurudishwa Ubelgiji. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, vifaranga hao watarudishwa na serikali ndio imeamuru kampuni ya Phoenix Farms Limited ya Mkuranga Pwani pale kuvirejesha vifaranga hivyo ambavyo nimevitaja, ambavyo waliviingiza nchini kutoka Ubelgiji baada ya kubainika kutokuwa na vibali na cheti cha afya. Serikali iliyopita imewahi kuchoma vifaranga kutokana na kuingizwa kiharamu kutoka Kenya, lakini sasa hivi vya Ubelgiji vimeamuriwa kurudishwa vilikotoka kwa sababu hakukuwa na vibali na cheti cha afya. Utasoma zaidi katika gazeti la Mwananchi. TF Mesira wakoleza moto Jukwaa la Wahariri Tanzania na kituo cha wanahabari watetezi wa rasilimali na taarifa Mesira wameomba serikali kutoa mwaka mmoja au miwili kwa waliovamia na kuharibu vyanzo vya maji katika mito ya Ruaha Mkuu, Mbeya na Kilombero, Morogoro, kuondoa vifaa vyao vikiwamo mashine na mazao waliolima. Habari zaidi pia linadokeza gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu, waraka wa maaskofu waibua mambo nyeti. Kuelekea waraka wa maaskofu katika sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, wamegusa janga la dawa za kulevya, ulawiti, haki za kisiasa, malezi kwa watoto. Utasoma zaidi ukurasa wa pili. Mfanyabiashara ajenga hoteli ya kulaza mbwa. Habari hii ya mbwa inasomeka kuhusiana na dunia ina mambo unachoweza kusema baada ya mfanyabiashara Oscar Nondo wa jijini Arusha kujenga hoteli ya kisasa iliyogharimu shilingi milioni 80 kwa ajili ya kulaza mbwa wake. Tupumzike, kisha nitarudi hapa Dar es Salaam. Naitwa DM, niko na Rebecca Mulesi.
Kuna nyingine.
Vitumbua, vitumbua, vitumbua. Hey, vitumbua, vitumbua, vitumbua.
Jofu, unauza vitumbua mchana? Asubuhi ulikuwa wapi?
Nilienda kliniki na mke wangu.
Mkeo ana tatizo gani?
Hana tatizo, ni mjamzito tu.
Mwanaume ulienda kufanya nini?
Huwa anakwenda na mke wangu mahudhurio yote kujua maendeleo ya mama na mtoto tumboni.
Mimi sina huo muda wa kupoteza.
Na mimi nilikuwa mbishi kama wewe, nusura tumpoteze mtoto wetu wa kwanza.
Kivipi? Unajua mke wangu ni mjamzito.
Mke wangu alijifungulia njiani kwa sababu nilikuwa sijui hata siku yake ya kujifungua na sikufanya maandalizi yoyote. Ukiendelea kupuuzia, unaweza pata changamoto kubwa zaidi.
Basi na mimi nitakwenda na mke wangu mahudhurio yote, Haya, nipe vitumbua viwili.
Hapo umetisha.
Hakikisha mama anakwenda kliniki mara tu anapojihisi ni mjamzito na atimize mahudhurio yote kama anavyopangiwa na mtaalamu wa afya ili apate huduma zote za kiafya.
Tunza afya yangu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba.
Radio Free Africa. Sauti ya Afrika.
Hakuna nyingine.
Ninakurejesha kwa Dennis Mwasalanga katika Tanzania Tuzungumze Magazeti.
Beka, tuendelee kukutakia heri ya Christmas msikilizaji wa RFA leo Noeli Desemba 25 mwaka 2022. Polisi wanatuambiaje hapa? Jeshi la polisi nchini limesema kwamba limejipanga kuimarisha ulinzi na usalama nchi nzima ili kuwawezesha watu kusherekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwa amani na uhuru. Na waziri mkuu amekemea rushwa, migogoro ya ardhi pale Morogoro. Pia viongozi wa dini wameahidi kudumisha amani hapa nchini. Mtoto aliyeibwa apatikana, mwizi abambwa baada ya kuripotiwa wizi wa mtoto wa kiume mwenye umri wa miezi 7 Desemba 20 mwaka huu katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Hatimaye mtuhumiwa aliyemwiba mtoto huyo amekamatwa na jeshi la polisi. Rais Samia asisitiza watu kufuata sheria. Amewataka madereva na wasafiri kuzingatia sheria za barabarani na kuchukua tahadhari katika kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Lakini pia amebainisha hayo kwenye ukurasa wake wa Twitter. Pia rais ametoa zawadi katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Ametoa zawadi kwa watoto katika vituo vitatu. Ametoa vyakula na mbuzi kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Christmas kwenye vituo vitatu vya makao ya watoto vilivyoko maeneo mbalimbali katika jiji la Arusha. Jamani, zawadi ni muhimu. Sio lazima iwe kubwa sana. Rebeka, hata 3,000 inaweza ikakupa moyo wa kusherekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Zawadi ni zawadi tu. Rais raia namba moja kaonyesha mfano na wengine ni vema mkafuata. Hilo ni Habari Leo. Pia zawadi nimekusomea kwenye gazeti la Nipashe. Pia ulisikiliza habari kwenye gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Mzalendo. Na sasa ni gazeti la Mwana Spoti, kwa maana hiyo ni burudani na michezo. Habari kuu, tunamwaga mboga ise. Yanga ya mgomea Feitoto, Azam ya mfuata mama ya kimbilia TFF. Nilikuwa nasikia wakina Mpilipili wanasema mbona ka trend huyu kafanya nini? Basi wanasema tunamwaga mboga. Uswazi kuna huo msemo ama usemi maarufu kama unamwaga mboga, mie namwaga ugali, ili tukose wote. Na sasa ndicho kinachoendelea na inavyoelekea kuwa baada ya mabosi wa Yanga kuamua kumchenjia kiungo Feisal Salum, yani Feitoto, na dili lake la kutaka kutoa Azam baada ya kuvunja mkataba ghafla hapo juzi. Mwanaspoti linabainisha zaidi kwamba dili hilo la Fei na Azam na jinsi kiungo huyo fundi alivyotumia mwanya wa mkataba wake na Yanga kulipa shilingi 112 milioni ilikuwa huru. Mabosi wa Yanga wamecheka sana na kusema tuone sasa, kwa kuamua kumrudishia fundi fedha zake zote. Azam yamgeukia Inonga ni habari nyingine, saa chache baada ya kuwavuruga mashabiki na wanachama wa Yanga kwa kumng'oa kibabe kiungo Feisal Salum Feitoto. Klabu ya Azam imedaiwa sasa imeamua kuwageukia Simba ikipiga hesabu na kumchomoa mmoja wa nyota kikosi cha timu hiyo inayoshika nafasi ya pili ya ligi kuu ya Tanzania bara. Habari zaidi Inasomeka katika ukurasa wa ndani, inaanzia ukurasa mbele gazeti la Mwana Spoti. Na dokezo nyingine, kiungo Geita Gold atimkia SBS. Ni kiungo wa Geita Gold Yusufu Kagoma ndiye ameamua kuvunja mkataba wake wa miezi 6 uliobaki ili kujiunga na Singida Big Stars, ndio SBS. Hawa Saido Ntibazonkiza anasema msihofu, nimekuja kupiga kazi. Simba mchana wa jana ilimtambulisha kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza kama ambavyo Mwana Spoti lilieleza mapema kwamba atavaa uzi mwekundu akitokea Geita Gold, na hapo awali alikuwa Yanga. Mwenyewe amewatoa hofu Msimbazi akitamba kuwa ametua kupiga kazi. Gazeti la Mwanaspoti pia kwenye michezo inasema hawaguswi hapo, Baka Lewandowski unachukua De Jong humchukui ngo. Ehe, kuhusiana na hii habari ya kimataifa, nenda na pesa yako Nou Camp. Ukimtaka striker wa mabao Robert Lewandowski utawekwa mezani na mazungumzo yataanza, lakini usiende na kiwango chochote cha pesa kumtaka kiungo wa Kidachi Frenkie de Jong. Hutasikilizwa. Mabosi wa Nou Camp hawana mpango wa kumuuza mchezaji huyo, ndicho ambacho kinabainishwa na gazeti la Mwana Spoti. Gazeti la Habari Leo kwenye michezo limeandika usajili wa Feitoto ni vuta ni kuvute. Suala la usajili wake Feisal Feitoto ameingia na umeingia kwenye sarakasi ya aina yake baada ya Yanga kutoa tamko kwamba ni mchezaji wao halali, kwamba mwenyewe akiaga atabaki anadai amefika ukomo wa kuitumikia klabu hiyo, lakini Habari Leo anasema ni utata mtupu. Yanga Azam vita ya kileleni, ambapo vinara wa ligi kuu bara Yanga wanatarajiwa kushuka dimbani leo dhidi ya wenyeji Azam katika mchezo wa mzunguko wa 18 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ihefu yazinduka, Ruvu yazidi kuzama, ambapo Ihefu imefufua matumaini ya kubaki ligi kuu Tanzania bara msimu ujao baada ya jana kuifunga Mtibwa Sugar mabao 3-1 kwenye uwanja wa Highlanders Mbarali pale jijini Mbeya. Gazeti la Nipashe kwenye michezo limeandika Feitoto achafua hewa Yanga na Azam, Saido aongeza makali pale Simba. Habari kwenye picha anaonekana ni Ntibazonkiza hapa akiwa na uzi mwekundu na umechanganywa na nyeupe, akinyosha vidole viwili juu akiashiria ushindi tu. Diamond hatoki na Zuchu, tuache. Nipashe wanasema hivyo na mimi naachia hapo, utasoma zaidi katika ukurasa wa 20 gazeti la Nipashe. Gazeti Mwananchi imeandika ukombozi kwa wazawa, Yanga versus Feitoto, uamuzi wa kiungo wa Yanga Feisal Salum pia unaandikwa zaidi ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Azam Yanga ni mechi ya hesabu leo Jumapili, Benjamin Stadium saa 2:15 usiku. Gazeti la Mzalendo, Yanga Feisal ngoma mbichi, Firi nje wiki mbili, Ntibazonkiza ndani tayari amesaini kuwachezea wekundu wa Msimbazi. Rais Dr. Samia ashusha neema kwa wasanii nchini, pia ni habari ambayo inasomeka ukurasa wa 21 gazeti la Mzalendo. Na Harmonize aibukia Masaki baada ya kutrend, vijana wanasema hivyo na bebi wake sasa ameibukia pale Masaki. Utamsoma zaidi kwenye gazeti la Mzalendo. Rebecca, leo ni ruhusu niage kwa style hii. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Church bells are ringing, Christians are singing, kengele za kanisani zinalia, Wakristo wanaimba. Kwa heri kwa sasa.
Praise him, all you children,